Na mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, bado tupo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa Dar es Salaam, kwani tukio kubwa kabisa la kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara. Tumeshuhudia WAWATA wamependeza kweli kweli. WAWATA katika mikoa yote na majimbo yote ya Tanzania wapo katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa kwa ajili ya tukio kubwa la kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara. Na pembeni yangu nipo na mama ambaye atakwenda kujitambulisha jina lake, lakini kwa za ndani kabisa naambiwa ni mwenyekiti wa dekania ya WAWATA dekania ya Mbagala. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina baba.
Labda pengine watazamaji wangependa kufahamu jina lako, wadhifa wako, parokia unayotokea na ikiwezekana jimbo ambalo unatokea.
Asante. Kwa majina anaitwa Rosemary Babu Luambano, ni mwenyekiti wa WAWATA Dekania ya Mbagala. Ninatoka parokia Mtakatifu Polycarp Askofu na Shahidi Kilamba.
Mama, hongera kwa maandalizi, hongera, hongera sana. Naona tukio limefana, tukio ni kubwa kweli kweli, hongera sana kwa maandalizi.
Asante, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kuweza kufanikisha siku hii. Kwa kweli tuliisubiri kwa hamu sana, kwa sababu miaka 50 sio mchezo, lakini tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, tunasema asante. Tunashukuru pia mama kwa kuweza kuitikia kuja kwenye sherehe hii.
Hongereni sana, hongereni sana. Labda pengine nini mwitikio wa WAWATA katika kujitokeza kwenye shughuli hii kwenye dekania yako? Mwitikio umekuwaje?
Kwa kweli nawashukuru sana mama wa Mbagala, ni watiifu, wameitikia kwa wingi sana. Tangu sherehe yetu ya dekania ya Mbagala, ile sherehe ya jimbo tulifanya Visiga, na hii ya taifa ndo wamefanya zaidi. Wamejitokeza kwa wingi sana.
Wamejitokeza kwa wingi sana. Labda kwa kukadiria katika dekania yako ni wamama wangapi ambao wamehudhuria katika tukio hii ya leo kwa makadirio?
Kama mama 600 hivi.
Wamama 600.
Ndio.
Hongera, hongera sana. Labda pengine tukizungumzia uwepo wa idadi ya watu katika tukio hili la leo, tumeshuhudia kwamba kama ukitazama upande wa kule viti ni vitupu kweli kweli, ukitazama upande wa pale chini viti ni vitupu kweli kweli, na wamama takribani wamama katika jimbo la Dar es Salaam ni wengi kweli kweli.
Asante sana.
Lakini leo tunashuhudia tukio ambalo linabeba wamama wote katika Tanzania, lakini bado tunaona viti ni vichache kweli kweli, viti ni vingi kweli kweli ambavyo vimebaki. Unafikiri ni nini shida ambayo imesababisha watu washindwe kujitokeza katika tukio hili?
Wamama wamejitokeza kwa wingi, ila pale chini wamekimbia jua, kwa sababu sasa hivi kuna jua kali, wamama wengi wamepanda juu, lakini wamama wako wengi, wamejitahidi kujaza uwanja.
Na mpenzi mtazamaji, mwenyekiti anasema wamama wamekimbia juu chini, wamepanda juu, ila wamama ni wengi kweli kweli. Mama, hongereni kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Hongereni sana. Labda pengine mna mikakati gani ya kuhakikisha utume huu unaendelea kusonga mbele baada ya tukio hili la kilele cha jubilei ya miaka 50 ya WAWATA Tanzania Bara?
Asante sana.
Tanzania.
Asante, tunajitahidi kwamba kuendeleza utume huu, ndio maana tumeanzisha WAWATA Chipukizi ili warithi mambo yetu tunayofanya. Na sisi kwamba tumemaliza leo sherehe, lazima tukutane tufanye tathmini, tuone vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye ili tuweze kufanya vizuri zaidi kuliko hii miaka 50.
Mnafikiri WAWATA chipukizi ni suluhisho la wamama ambao pengine wanasuasua? Pengine mnafikiri vijana ambao mnawaandaa sasa hivi wanaweza wakawa ni chachu kubwa ya kustawisha utume huu wa WAWATA?
Ndiyo, kwa sababu kwamba unakuta wale wachipukizi mama zao watakuwa wako majumbani. Kwa hiyo wale wakirudi kule ndio watawainua mama zao kuweza kuja kushiriki kwenye WAWATA.
Asante mama. Nini neno lako la mwisho kwa WAWATA wote ulimwenguni ambao wanakutazama hivi sasa? Wape neno moja.
Ninawaombea kwamba Mungu aendelee kutulinda tufike miaka 50 mingine, tufanye kazi ya utume, tuendelee kumtii Mama Bikira Maria.
Naam, kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Kuna miaka 50 mingine ya WAWATA inakuja kwa neema za Mungu. Tuna imani kwamba nasi tutafika. Tuzidi kumtumainia Mungu ili aweze kututegemeza katika maisha yetu ya kiroho na kimwili. Mama, asante na kutakia wakati mwema. Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Asante na kwako pia. Amina, asante.
Asante sana.